Unajua Simba akiamua bebe mabegi yake hapa, haende kasi, mpira unakufa.
Anasikilizwa na maana.
Hamna mwenye haki katika hili kama Simba.
Mwenye haki yana.
Narudia, kwenye hili sakata hakuna mwenye haki kama Simba Sports Club.
Sasa haki yake ana haki gani hapo?
Yanga kashaenda kutafuta haki, wote tulikuwepo mashahidi hapa. Haki ya mpira inapatikana kasi kwenye mahakama ya mpira ya dunia. Yanga kaenda kule alipata haki. Haki alipata Yanga?
Hajapata.
Jibu, alipata haki.
Hajapata.
Hivi ujiulizi kwa nini Yanga wanavyoenda kasi, kwa nini kina Mguto wanakunywa soda? Wanacheka, walisema atarudi. Au mkumsikia Mguto alisema kusema Yanga alirudi hajarudi?
Alisema atarudi. Warudi.
Sasa si mnashinda kutumia akili zenu nyinyi vitu vidogo hivyo.
Walisema Yanga kwenda kasi ni kama kichekesho fulani.
Sasa kitu gani nyinyi mnachoshangaa? Hivi bado tunamshtuki, mashabiki wenye elimu hawashtuki hiki. Yaani Mguto alijua wazi kwamba Yanga ataenda na atarudi. Mbona kwa kauli kwa Simba aseme hivyo? Anajua kabisa Simba ana big point. Do you understand the big point? Simba akitake action, akiamua kutoka hapa na kwenda kasi, endapo dabi kigairishwa tarehe 15, mpira unafungiwa. Nikuchambulie kidogo uelewe.
Hebu chambulie.
Ngoja nitumie kidogo formula. Na waangalie hapo watu waandika comment.
Chambua.
Ikitokea bodi ya ligi imegairisha mchezo wa tarehe 15, Simba ashatoa msimamo wao jana kwamba hatoshiriki mchezo mwingine. Nadhani mliona taarifa kwa umma. Ikitokea imegairishwa mechi, kitendo uongozi wa Simba ukipanda ndege kwenda kasi, mpira umefungiwa kwa sababu Simba wataenda na dokumenti za saini za mechi 30. Si ndio? Na kawaida ya mechi haiwezi kugairishwa mara ngapi?
Mara moja.
Inagairishwa mara moja. Simba ataenda kasi, watasema sisi tunacheza ligi yetu ya Tanzania bara, ina mechi 16, timu 16, mechi 30 nyumbani na ugenini kila mechi. Katika mechi 30 kuna mechi yetu ya 184 ilipangwa ichezwe tarehe 8 sisi na Yanga. Hiyo mechi kipindi tunaenda uwanjani tulizuiliwa, tulinyimwa haki yetu ya kufanya mazoezi, watu waliotuzuia hawajulikani. Kwa kuwa sisi tuna wachezaji wengi wa kigeni, kwa kuwa sisi tuna wachezaji wengi sio nchi yetu, wachezaji wengi waliingia na fever of match, yani homa ya mechi, wakashindwa kuperform. Tuliamua kuandika barua kwa bodi ya ligi hatutoshiriki mchezo kutokana na hiki. Lakini sababu sisi ya kutokushiriki mechi sio sababu ya kufanya nini, ya kugairisha mechi. Sisi tulitoa mawazo yetu na kweli tulikuwa tunania tutoshiriki, lakini tulikuwa tayari kwa lolote, tupokonywe point au la. Ila bodi ya ligi iliona maombi yetu yana mantiki, wakagairisha mechi.
Unajua wapo hapo Simba.
Baada ya mechi kugairishwa, baada ya muda fulani, tafsiri sahihi mechi kugairishwa inamaanisha watakuwa ipangiwe tarehe mpya. Wale wenzetu walikuja huku, si mliwaona eh? Walikuja na dokumenti gani? Hawajaja na dokumenti. Kwa hiyo kesi yao nini imekufa. Kwa hiyo sisi tumekuja na dokumenti hizi hapa. Tumesaini mechi 30, tumecheza mechi 29. Ligi gani inaisha na mechi 29? Dokumenti hizi hapa tunazo. Nisikilize mu, dokumenti tunazo hizi hapa. Mtuhumiwa wa kwanza atakuwa bodi ya ligi, mtuhumiwa wa pili atakuwa Young Africans.
Yanga
Utuhumiwa wa Yanga unakuja, kwa nini agome kucheza mechi? Utuhumiwa wa bodi ya ligi, kwa nini agairishe mechi mara mbili? Na ndio maana bodi ya ligi hapa kuna vitu hivyo viwili, vyote ni vya moto, lakini kuna kimoja ni cha moto zaidi. Dabi ikiwepo ni ya moto, dabi akigairisha ni ya moto, ila ukigairisha kuna dabi inakuwa moto zaidi kuliko mechi ikiwepo. Kwa sababu ukigairisha mpira bodi ya ligi watashikwa na hatiani, ila dabi ikiwepo Yanga ataleta pressure, lakini hawawezi, taka asitake, lazima pointi 15 apokonywe. Protocol mdogo wangu, njoo kesho uone mazoezi pale yanafanyika Taifa, Jumapili mapema uje na kibegi chako pale, utanikuta mimi Mandala Simba nimetulia. Tumekuja Simba Day. Hii sio dabi, tunaibadilisha tunaita Simba Day. Wana Simba wenzangu, jamani wana Simba.
Hebu toa taarifa kwa umma.
Ngoja. Taarifa kwa umma. This is exclusive. This is exclusive news from Mandala, wana Simba. Epuka Matapeli. Dabi ipo. Wana Simba, epuka matapeli. Dabi ipo tarehe 15 Jumapili. Waje sawa, wasipokuja sawa. Twende tukaujaze uwanja wa Mkapa Lupaso. Wana Simba, dabi ipo tarehe 15 Jumapili.
Na wasipokuja ndo inakuwaje hapo?
Narudia, wasipokuja pointi 3 za kwetu, wakija tunawafunga. Kikubwa wana Simba tukaujaze uwanja wa Lupaso tarehe 15. Dabi ipo. Epuka matapeli. Epuka matapeli wa mjini. Siku hizi matapeli wa mjini wamekuwa wengi. Matapeli wengi siku hizi wanadaiana kwa mara oh sina muda milioni 200, mara oh si milioni 100 imechukua wapi wapi milioni 200. Wakuja kutuletea Kiingereza chako cha uongo sisi hapa. Wewe ndio bodi ya ligi milioni 200, ungepeleka barua vile eti. Unatoka nje tu yes contact is the formula, formula is the go go what about what? Hiyo contact unaongea kule kwenye bodi ya ligi. Contact unakuja kuongelea nje huko. Wamekuita. Sikiliza, sikutaka niongelee kingo, niongelee kidogo, nichambue kidogo. Kidogo tu.
Kidogo tu.
Sio sana, kidogo tu. Watu wakosoe kidogo tu. Wewe unakopwaje ubingwa? Wewe nyie Yanga je? Wewe Kizinga? Godi Yanga?
Wanakusikia.
Wewe mnakopwaje? Yaani unakopwaje wewe? Misimu mitatu unakopwa, yaani unakopwa, umekuwa unakopwa misimu mitatu unakopwa. Yaani mnatujengea picha gani sisi nyinyi mnavyokopwa hivyo? Haya sawa kukopwa basi fanya mmekopwa. Kwa nini msidai siku zote?
Busara, subra hizo.
Sawa, mfanye mmedai, sawa mmedai haki yenu. Mmeitwa njooni mezani tupige mahesabu. Haya CEO na mahesabu wapi na wapi? Pale alitajika aende muhasibu akafanye calculation of money. Aende pale muhasibu akafanye nini? Arrangement and calculation of money. Anaenda CEO anaenda kufanya nini? Hata CEO kana kalibwaga barua kutoka nje anajifanya the contact is everything, contact your contact kwa usonge kule.
Wanakuambia wewe ndio CEO, hataki mambo mengi.
Mambo mengi gani? Tapeli watapeli tu, mambo mengi gani? Wanatapeli watu tu, kuna nini milioni 200 wapi? Kwani asiende kukaa pale ofisini wakapiga na mahesabu?
Kwa wanachokifanya Yanga kudai hivyo.
Wote bwana situchanganye sasa, ama cha milioni 200 au milioni 100 ngapi? Hamna lolote. Ama cha kudai milioni 200 ama chochote. Acheni siasa, acheni timu. Siasa zisaidii pepe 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 nini?
Kumbe siasa hataki kwa tatizo.
Masiasa kibao mara hatuchezi. Ngenge masi Zanzibar twendi. Kiko wapi? Kiko wapi? Serikali ashatoa kwa ratiba leo. Kiko wapi? Mlete timu. Umbea utakuja kuwasuta umbea. Umbea utakuja kwa nini kwa washinda. Umbea umezidi. Leteni timu, acheni makelele huko. Mdodo bebe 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 about what for what? Angalia sisi Simba wazungu.
Kwa dabi.
Tunakunywa tu juisi. Tumesema hey, tarehe ikibadilishwa hatutoshiriki. Hatujasema tuchezi. Msitafsiri kama tuchezi. Hatutoshiriki.
Sasa
Ngoja. Tarehe mpya ikipangwa hatutoshiriki. Yanga wakakupe habari zao wao za hatuchezi, sio habari za bodi ya ligi. Sababu ya mechi ya kwanza ilikuwepo, sababu ilikuwepo uharibifu, yani uvunjifu wa amani na viashiria vya rushwa. Mechi hii ya tarehe 15 utagairisha kwa sababu gani? Wewe unaweza ukanipa sababu? Bodi ya ligi kwa nini wagairisha?
kwa sababu hawajakubaliana na wenye mchezo.
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu.
Sababu moja wapo
Dhaifu. Wewe unaona bodi ya ligi wajinga wale. Unaona kwa nini tarehe 8 hajasema kwamba tumegairisha mechi kwa ajili ya Simba? Kwa nini hajahitaja Simba? Wewe unajua kwa sababu gani?
ila kuita
Sababu dhaifu ile, ndio maana akatafuta sababu ya msingi kwamba uvunjifu wa amani. Hivyo muna ujongezi.
dhaifu nini hiyo?
Bodi ya ligi waliona kabisa ile sababu ya Simba tukiiweka katika barua yetu ni dhaifu. Haina mashiko. Hatuwezi kusema eti tumegairisha mechi kwa ajili ya Simba, no. Walichokisema walikuja na sababu ya msingi, uvunjifu wa amani, viashiria vya rushwa. Kwa akili yako dabi ya Simba na Yanga inakosa rushwa? TAKUKURU ya mwe chunguze mechi za Tanzania zinakosa rushwa kwa akili yako? Bodi ya ligi wana akili. Yaani anatoa sababu ambayo hataki ya watu kuchunguzwa anaipata. Yaani bodi ya ligi walichokifanya hao wametoa sababu, hata mamlaka ikiamua ichunguze, labda TAKUKURU iamue ichunguze, haiwezi ikakosa.
Wanajua kabisa mechi ya Simba na Yanga haiwezi kukosa rushwa. Kwa hiyo TAKUKURU ikiamua ifanye uchunguzi wanapata sababu. Wakafikiria upande wa pili, hii mechi ina uvunjifu wa amani. Kweli sababu ipo, picha zinaonyesha Simba anazuiliwa. Je, mechi hii ya tarehe 15 bodi ya ligi watakuja na sababu gani ya kuigairisha mechi? Wana sababu ipi? Wao unayo sababu?
Sababu Yanga wacheze.
Sio sababu hiyo, hiyo sio sababu. Mu bwana mdogo wangu unajua unaniuzi, unajua na mimi nakutamu Yanga. Achana nao mu.
Sio Yanga bwana.
Unaniuzi sasa. Hiyo sio sababu. Sikiliza. Huu ni wakati, nisikilize mu. Ni wakati bodi ya ligi na TFF kuheshimika. Mu, ni wakati bodi ya ligi na TFF kuheshimika. Hili tukio umeliona lilivyo. Umeona hili tukio lilivyo? Umeona hili tukio lilivyo mu? Bodi ya ligi wakisema wagairishe mechi, ndio sababu ya kudharaulika zaidi. Bodi ya ligi wakitake action, mechi ipo. Makamesa waende, marefa waende. Simba po pointi 3, Yanga pokonye pointi 15. Bodi ya ligi ndio mwanzo wa kuheshimika na vilabu na waandishi wa Mbeya.
Kwa hiyo kusema kwamba bodi ya ligi isimamie msimamo wao ni ule ule.
Yaani nakwambia, huu ni ushauri wangu wa TFF na bodi ya ligi.
Kama ushauri.
Huu ni ushauri. Kasongo kama unanisikiliza, Mguto kama unanisikiliza, Rais Karia wa heshima, rais wa mpira Tanzania kama unanisikiliza. Hapa ndio sehemu rasmi ya kutafuta heshima ambayo mlioipoteza nyinyi muda wote, mnadharaulika kwa ajili ya hivi vilabu viwili. Hii ndio sehemu ya kuipata heshima. Ikitokea, narudia mu.
Ikitokea
Ikitokea bodi ya ligi kiugalisha tena umchezo, ndio sababu ya kudharaulika tena mara mbili yake. Itaonekana kwamba bodi ya ligi inaendeleshwa na hivi vilabu. Ila bodi ya ligi wakitake action, sikiliza. If bodi ya ligi akitake action kwenye hili swala, mzungu kuna kauli moja anaitumia, anasema if you want respect must be found another respect. Hiyo kitaalamu iko mdogo wangu.
wana Simba wamesoma.
Nirudie au?
Hebu rudia.
If you want respect must be found another respect. Yaani kama unataka heshima ni lazima utafute heshima nyingine. Kwa hiyo bodi ya ligi imepoteza heshima, iheshimiki, inaonekana inadharaulika na hivi vilabu. Ndio maana Simba na Yanga wanafanya haya matukio, na ndio maana unaona leo hii Yanga wanavimbia bodi ya ligi kwa sababu haheshimiki, lakini sio kweli. Bodi ya ligi ina mamlaka makubwa, wana uwezo wa kufanya lolote na hamna wowote wa kuizuia bodi ya ligi cha kufanya. Nisikilize, Ally Kamwe analisha matango pori mashabiki wao, anawathibitishia kwamba eti bodi ya ligi haiwezi kuwakata pointi 15. Wanathibitishia mashabiki bodi ya ligi haiwezi kuchukua hapa Simba pointi 3. Wanathibitishia mashabiki si Yanga haiwezi kunyang'anya pointi, kwa kuwa mashabiki wao wana decline of knowledge, wanaamini ni kweli. Kwa kuwa mashabiki wa Yanga asilimia 75.9 wana decline of knowledge, wanaamini ni kweli. Kumbe sio kweli. Sisi tuliosoma University of Dar es Salaam tunajua sio kweli. Bodi ya ligi ina uwezo wa kufanya chochote na hivi vilabu visifanye lolote. Huu ndio muda rasmi Karia, rais wangu wa mpira, kutake action, kusimamia msimamo wako. Huu ni muda rasmi. Mguto, kusimamia msimamo. Kasongo, huu ni muda rasmi kusimamia msimamo wenu. Mkisimamia vizuri msimamo, ndio heshima inakuja. Hivi vilabu vitaanza kuwaogopa. Hii ndio njia sahihi bodi ya ligi kuheshimika. This is way is a respectable bodi ya ligi. Hii ni njia ya kuheshimika bodi ya ligi. Yanga waache kufanya vitu ambavyo vitakuja kushangaza mpira wetu.